Oh my God, guys, nilikuwa karibu nisahau. So leo ndo candle lighting ya Rose Mothoni. Leo ndo candle lighting ya Rose Mothoni na nimetumiwa that information na one of committee pale hivyo, na akaniambia please Biggie family share this information, so mtu yote atakuwa karibu with this location mahali candle lighting inafanyika, anaweza fika pale hivyo aende afanye nini, aomboleze pamoja na familia na marafiki wa Rose Mothoni. Rose Mothoni ni ule, kwa wale hawajui, ni ule msichana wa pale Juja mwenye aliuawanga na mzee yake baada ya kukuja late kutoka kazini. Hiyo ninajua kila mtu sahii anajua. So wanasema pale juu itafanyika Juja na Kayole. Mnaniget? Andika chini usisahau. Inafanyika Juja na Kayole. Kayole ni huko kwao kwa mama mzazi na Juja ni kwa ile apartment enye alikuwa anaishi. So watu wa Juja mnaweza enda pale place inaitwa nini? Inajiita Vatican. Vatican plot inaitwa plot, si place, ni plot inaitwa Vatican. But kwa wale pengine wanashindwa hiyo plot iko wapi, inasemekana kutakuwa na watu pale Juja main stage. So pale Juja main stage ndo kutakuwa na watu hapo wenye watakuwa wanapea watu direction ya kufanya nini, kuelekea, watawaonyesha na waonyeshe mali watu wanakutania na ni saa ngapi leo hii. Si ati ni story uanze kusema utakuja kesho ama utakuja saa ngapi. Ni leo saa 12 jioni leo. So kama uko na uwezo na uko hapo around Juja unaweza enda pale hivyo. Na kuna mwingine wa Kayole ananiuliza atafika aje. So pale Kayole kwa kina mama yake ni pale karibu na, wacha nikuonea wanasema aje kwa hii message nimetumiwa. Pale Kayole ni karibu na kliniki fulani inaitwa aje, ngoja kidogo. Kayole. Pale Kayole ni mahali inaitwa Mihago. Mihago near Mofa Clinic. Mihago near Mofa Clinic. So watu waende pale hivyo. Hiyo ndo ma new update ya Rose Mothoni. Bado hajazikwa. Bado hajazikwa. Watu walikuwa wanafikiria oh, amezikwa, maybe amesha nini, kumeenda aje. Update niliwaambia nawapea update, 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 update mpaka mjue ni mpaka mjue kumefikia wapi. Na mimi mwenyewe ndaamua ni wapi naweza fika karibu. Nikisikia naenda Kayole naweza fika pale hivyo niwaletee hiyo candle lighting, niwajulishe venye kunaenda. Nikisikia naweza fika Juja, naweza fika ama nifike kote, nifike hapa, nifike hapa, niwaletee niwajulishe kumeenda aje na kunaendelea aje. Ule jamaa wake ndo watu wanashindwa, huyu jamaa ako wapi? Ule mzee bado ako hospitali. Anaitwa Gilbert Ng'ang'a. Bado ako hospitali huyo, the serial killer, the muuaji. Na wacha nikuambie guys, huyu jamaa hiyo sauti ya bibi yake itaitoka kwa akili yake. Unaona ile sauti tu alikuwa anakata roho akimwambia ungeniacha nilee mtoto wangu. Haungeniua. Ungeniacha nilee mtoto wangu badala ya kuniua. Hiyo sauti wallahi billahi haitaitoka. Hiyo kitu itaishi kumkula, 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 kumkula. Hiyo ataishi kuregret. Hiyo tu sauti yenye huyo msichana aliongea akaambia ule nani wao, oh by the way I'm sorry sana, kuna fans hapa aliniambia niache kuita house help Mbochi, ati hiyo si jina mzuri, niwaite house manager. Okay, I get it. So ule house manager wao pia Rose before akate roho alimwambia, auntie, asante, umejaribu kunisaidia, lakini wacha niende na unionee, unichungie mtoto wangu. So huyu Rosie akikata roho hakutaka ama wili yake hakuacha ati huyu jamaa abaki na mtoto. Hakutaka huyu jamaa abaki na mtoto. Na unasikia huyu jamaa saizi ana claim anataka mtoto aipelekwe kwao. Ako hospitali lakini anasema anataka mtoto apelekwe kwa kina kwao nyumbani kwa kina mzee. Ati mtoto ni wake. Guys. Jamaa mwenyewe ako pale hospitali na ndio unasikia mpaka saizi ni jana familia ilikuwa inasema inahitaji msaada. Familia inahitaji msaada. Familia inahitaji msaada, msaada ya watu ambao mtu anaweza jitokeza akuwe kama lawyer, kwa sababu a family, huyu mama hana pesa ya kutafuta ati lawyer mzuri, hana pesa ya kutafuta a good lawyer mwenye atamwakilisha kwa hii kesi ya mtoto wake Rose Mothoni, at least apate justice.
Ndio unaona jana alikuwa anajaribu huyu mama kusema nini, kama kuna mtu yoyote maybe hii story ilimfikia, tuliposti posti ikamfikia, na yeye anajua is a good lawyer, anaweza enda tu kwa roho mkunjufu bila kuangalia side gani, bila kuangalia pesa, bila kuangalia, yani ile tu nashikwa na roho ya Mungu tu nasema yenyewe hapo, acha niweke mambo ya mshahara kando, acha niweke mambo ya professional kando, niende niwakilishe huyu msichana apate justice. Na utashindwa. Yani hii kifo imeuma watu. Hii kifo wallahi imeuma watu. Imeuma watu. Imeuma watu. Ndio maana unapata watu wanasema hapo, yani msichana mrembo, msichana mrembo hata kama amejipiga mkorogo, Hata kama ni mkorogo amejipiga, lakini ukweli hii msichana alikuwa mrembo. Na ndio maana watu wanaumia wanasema, kwa nini huyu jamaa akafikia kiwango mpaka akamaliza huyu msichana? Na si ati huyu msichana amefanya makosa kubwa. Kumbuka ati huyu msichana ndo alikuwa the nini breadwinner kwa hiyo nyumba. Huyu jamaa kilikuwa kiendi kazi, kilikuwa ni jamaa tu kinakaa, anaamuka kwenda kutafuta tukibarua, anakosa, anarudi kwa nyumba. So huyu msichana ndo alikuwa anafanya kila kitu, analipa nyumba, analisha watoto, analisha huyu mwanaume mwenye na ndo unasikiaga kumbe mwanaume usimlishe. Juu mwanaume ukimlisha anapata nguvu anakupiga. Hivyo ndo hata tunasemanga tu sisi kijokes jokes hapa mtaani ati mimi siwezi kukubaia chakula. Nikubaie chakula we mwanaume alafu upate nguvu nipige. Heri nikubaie pombe ulewe, ukilewa kama ulikuwa umenikosea nikuvute nikuweke makofi mbili ulale. Kumbe ni ukweli. Sasa unaona huyu jamaa bibi amekuwa akimulisha, anatoa mashavu kubwa kubwa, jamaa ananona, anatoa haga, lakini kumbe hapa kwa ubongo hakuna kitu. So unapata jamaa bibi ndo alikuwa analipa huyo house manager, yeye ndo alikuwa anamlisha, anampea sometime pocket money. Sasa ile jamaa ana pesa, bibi anamwambia babe shika hii ufanye nini ufanye nini. Lakini jamaa akaona hapana, hii kutunzwa na tunzwa huyu jamaa, huyu mwanamke, hii pesa anapewa na mwanaume, hii pesa huyu mwanamke anaenda mahali anafungua namna hii, alafu anapewa pesa, anakuja ananidanganya naye. Unaona? Upumbavu, upumbavu, upumbavu. Na ndo hata watu unasikia wanasema hapo, ingekuwa inawezekana hizi makampuni zinaunda hizi mafuta basi za kujifanya nini mamikorogo, basi waunde mkorogo basi ya kuharibu basi sura. Ukiona mzee wako ako na jela sana, unaharibu sura kidogo, at least anaona na nimeoa bibi mbaya. Kwa sababu wewe utaoaje bibi, unaona mwanamke umeoa ni mrembo, alafu unaanza kufeel kijealous akitoka tu akipata kazi. Na unajua siku hizi kupata mwanamke amepata kazi mahali ili ina sustain familia yake ni ngumu, ni ngumu sana. So huyu ni Mungu tu alikuwa amembariki, amepata kibali mahali, ameandikwa kazi, anafanya kazi yake vizuri, analipwa, analisha familia yake, na hakuwa anaona uzito yoyote, hakuwa anaona uzito ati aone huyu mwanaume amekuwa mzigo, lakini mwanaume ndo aliona huyu amekuwa mzigo. Mwanaume ndo aliona huyu amekuwa mzigo, kitu ambayo imeuma watu wengi. Kitu ambayo imeuma watu wengi. Hata afadhali angeona enyewe kama kabisa hii huyu ananilisha sana, mimi nimekuwa kama kafukuzui, nimekuwa kama mtu kama nafugwa na wanawake, wacha basi nitoke niende niwachane na yeye. Sababu wacha nikuambie guys, Unaona ikifikia mahali unasikia mtu ameua mwenzake, jua hapo mapenzi na kuanga iliisha. Kwa sababu hakuna venye mtu unaweza ua mtu unampenda, utamwangalia tu hivi yenyewe umhurumie, uone yenyewe ako na umuhimu nako na chance ya kuishi, na utafanya nini? Utapata ni wewe umeondoka umeenda. Ni wewe utaondoka polepole, utoroke uende kama unampenda. Lakini ukiona mtu inafikia mahali ameraise mkono yake hivi, hata amepiga mwanamke kofi, hapo ni kumaanisha mapenzi imekwisha, mapenzi imetoka, hakuna, hakuna, hakuna. Kweli ama uongo? Ni ukweli ama uongo? Hapo nasema ukweli ama uongo? Hakuna kitu, hakuna siku kama ita happen. Ati mtu unampenda uinue mkono umtandike, mtu unampenda uchukue kisu mdunge. Juu ya mapenzi, juu ya wivu ya mapenzi. No, hiyo mapenzi inakuwa imeisha. So ukiona tu umeanza kupika kwa akili yako ati huyu unataka kumchapa, huyu unataka kumuua, huyu unaweza muua, jua mapenzi hakuna. We toka enda kumbafu yako, peleka na huko. Badala kufanya vitu kama hiyo. Na sie peke yake, hata ni jana, tuko tarehe ngapi? 13, 14. Kuna mahali tena jamaa Jamaa mwingine pale, hata huyo si jamaa, huyo tumuite mtoto. Jamaa 20 years. Jamaa ako na 20 years, alafu msichana ako na 25 years. Alioa huyu msichana akiwa na watoto wawili wa bwana mwingine. So wamekaa sijui miaka 2 ama ni mbili. Ati msichana hajamzalia. Sasa so huyu kakijana kanapiga huyu msichana, kamepiga huyu msichana, kamempiga mangumi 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 mpaka amemuua. Kuulizwa kwa nini tena, mwenyewe amejipeleka polisi, anaulizwa kwa nini umefanya hivyo, anasema ati alikataa kunizalia. Eh? Kwani mtu ni sungura? Msichana mwenyewe ako na 25, kumaanisha mali alikuwa in the first marriage alikuwa ina toxic, akazalishwa mbio mbio, akafukuzwa kwao. Saa hii jamaa amempiga, amemmaliza jana jana. Hiyo ni story ya jana. We, hii ni maajabu. Maajabu. So guys, hii video sikuwa nimekuja kuongea sana, nimekuja tu kuwakumbusha leo jioni watu wa Juja waende pale Vatican Plot. Pale kuna candle lighting ya Rose Mothoni, watu waende wa fariji familia na utembee na chenye uko naye, kama ni 50 mbao, 10 bob, 10, 20, enda na hiyo pale hivyo usupport hiyo familia na itakuwa vizuri sana. Watu wa pale Kayole, watu wa pale Kayole mahali mama yake anaishi, pia muende pale kwa ile karibu na hiyo clinic, muende pale hivyo mufariji familia na itakuwa poa sana. Si tukutane masaa ingine. Goodbye. Thank you.